Hello, habari ndugu mtazamaji, na imani umeamka salama, umeamka salama kabisa na ukiwa na afya njema. Na imani Mwenyezi Mungu amekuchagua kuwa moja kati ya ambao wamechaguliwa kutimiza majukumu yao ambayo Mwenyezi Mungu amewapangia. Asante, asante kwa kutuchagua na kuona kwamba hii ndio sehemu sahihi kwako ya kuendelea kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanakufanya wewe kuwa mtu bora. Na lengo kuu la chaneli hii maarufu ni kukufanya wewe kuwa mtu bora, kunifanya na mimi pia kuwa mtu bora, kwa sababu jamii bora hujengwa na sisi wenyewe. Jamii bora hujengwa na wanajamii wenyewe, na ndiyo maana tuko hapa ili kujengana kwa pamoja ili tuweze kuiweka jamii yetu kuwa bora zaidi. Leo nimekuja na fundisho zuri sana ambalo linaweza kutusaidia sisi sote. Linaweza kukusaidia wewe ndugu msikilizaji, linaweza kukusaidia wewe ndugu mfuatiliaji wa chaneli yangu maarufu ambayo umeichagua. Linaweza kutusaidia sisi sote tukaendelea kuwa watu bora na watu ambao tutaendelea kuigwa katika jamii ambayo inatuzunguka. Sasa kitu hichi ni kitu kikubwa sana ambacho ni maombi au dua ya asubuhi. Dua ya asubuhi ni dua nzuri sana ambayo inaweza kukufanya wewe kuwa mtu bora ambaye unaweza kwenda kufanikiwa kila siku katika safari zako za mafanikio, au katika safari au katika hatua zako za kwenda kufanikiwa. Nini cha kufanya ni kuhakikisha asubuhi unapoamka mapema, kukaa chini na kutafakari, kukaa chini na kumnyenyekea Mwenyezi Mungu, kuhakikisha kwamba unaenda kuomba maombi yako yanayofuata kwa njia yoyote ile ambayo wewe unahisi ni sahihi. Aidha utaomba kwa Kiswahili au kwa Kiingereza au Kibantu au kilugha chenu ambacho wewe unahisi ni sahihi kwako, na utakuwa huru zaidi kuomba au kuomba maombi yote ambayo unayafikiria. Lakini jua Mwenyezi Mungu anatambua kila maombi yote ambayo yanaombwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu huwa anaangalia kile ambacho wewe umekifikiri, anaangalia hisia zako juu ya kile ambacho unakiomba, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu haasiriwi na chochote kile. Kwa hiyo omba maombi yako, lakini hakikisha katika maombi yako uzingatie vitu vitatu ambavyo ni vya msingi sana katika maombi yako, usivisahau. Kitu cha kwanza, hakikisha kwamba unapoamka asubuhi unaanza maombi yako kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukuamsha salama, kwa kukulinda usiku mzima na kukuepusha na mambo balaa mengi sana ambayo yanatokea usiku. Bila kusahau kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukuchagua wewe kuwa kati ya ambao wamechaguliwa kuweza kutimiza ndoto zao au kuweza kutimiza yale ambayo Mwenyezi Mungu amewapangia kuyatimiza kipindi cha uhai wao. Hakika usisahau kitu hicho, kwa maana ni cha muhimu sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatambua, anafurahi sana kwa wale ambao wanamshukuru kwa yale ambayo amewafanikishia. Hakikisha kwamba usisahau kumuomba aendelee kukufanyia yale mazuri ambayo yeye anahisi ni sahihi kwake. Aendelee kukufanya wewe kuwa mtu bora kila itwayo leo. Hali kadhalika aendelee kukufungulia kila ambayo yamefungwa, yale yote ambayo yamefungwa, aidha ni riziki zako au upambanaji wako au maisha yako, basi Mwenyezi Mungu aende akatie mkono wake na kuyafungua ili uweze kuwa mtu ambaye una mafanikio makubwa sana kila itwayo leo. Hakikisha usiache kumwomba mambo hayo Mwenyezi Mungu. Vile vile hakikisha usisahau, narudia tena, usisahau kumuomba Mwenyezi Mungu akulinde na kila baya ambalo limenyooshwa upande wako, limenyooshwa kwa ajili yako, limenyooshwa kwa ajili ya maisha yako na riziki zako. Hakikisha umuombe Mwenyezi Mungu akuwekee uzio, uzio ambao usioathiriwa na kitu chochote kile duniani, uzio ambao usioathiriwa na kiumbe chochote kile ambacho kipo hapa katika uso wa dunia. Hapo ukizingatia mambo hayo katika maombi yako ya asubuhi, basi na hakika utaendelea kuwa mtu bora ambaye unaweza kuwa na mafanikio kila itwayo leo. Na hakika utaendelea kuwashangaza watu ambao waliamini kwamba huwezi fanikiwa, waliamini kwamba huwezi sogea, huwezi tembea, wala huwezi kwenda popote. Kwa sababu Mwenyezi Mungu huwa ni mtu ambaye anajibu maombi yako, sio mtu ambaye anakaa kimya. Huwa anajibu, japokuwa hujibu kwa wakati sahihi ambao yeye anahisi ni wakati ambao unastahili. Kwa hiyo unapoomba maombi haya, hakikisha pia Unaweka uvumilivu, unaweka imani ambayo itakufanya wewe ushinde. Imani pekee ndio inakufanya wewe ufanikiwe katika kila jambo. Hivyo ndio ni maana Mwenyezi Mungu ametuwekea kitu kinachoitwa imani moyoni mwetu na uvumilivu. Kwa hiyo hakikisha mambo hayo unayazingatia. Unazingatia mambo haya asubuhi. Hakika utakuwa mtu bora, hakika utakuwa ni mtu ambaye mwenye mafanikio. Naamini umejifunza mambo mengi sana. Naamini umejifunza mambo ambayo yataendelea kukujenga na kuwa mtu bora. Naamini utakuwa mtu bora katika jamii ambayo unaozunguka, kwa maana jamii bora hujengwa na sisi wanajamii wenyewe. Asante, asante kwa kutuamini. Usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kuijenga jamii yetu. Asante sana.